Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema vyuo vikuu vya serikali na binafsi sambamba na taasisi nyingine za kitaaluma zilizopo Zanzibar zina wajibu wa kuimarisha mashirikiano na serikali katika masuala ya utafiti na kutoa ushauri wa kitaaluma katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni katika mahafali ya 22 ya Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU kilichopo Tunguu, Kusini Unguja, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa mgeni rasmi amesisitiza mashirikiano na matumaini yake juu ya wahitimu waliohitimu vyuo vikuu mbalimbali.
Nimefarijika sana kupata fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 22 ambayo ni ishara njema ya ushirikiano uliopo kati ya serikali na taasisi za kitaaluma ambazo zina mchango mkubwa na muhimu katika jitihada zetu za kuimarisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Serikali ina matumaini makubwa na wahitimu wanaohitimu katika taasisi za elimu ya juu za ndani na nje ya nchi kwa viwango mbalimbali vya elimu ambao wana mchango mkubwa katika kuchangia utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.
Mbali na hilo, Dr. Mwinyi ameeleza mpango wa serikali kuweka mazingira bora ya kukuza elimu nchini.
Serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kukuza elimu nchini. Hatua hii itasaidia katika kuwaandaa vyema vijana wetu wahitimu kuwa washindani katika soko la ajira la ndani na la kimataifa, na pia wawe viongozi bora na watendaji wanaomudu vyema majukumu yao.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amepongeza mpango wa Chuo Kikuu cha Zanzibar University ZU kuanzisha kampasi ya chuo hicho kisiwani Pemba.
Expansion hii ambayo watafanya ya majengo kule kisiwani Pemba itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto ya uhaba wa nafasi.
Kwa upande wa uongozi wa chuo hicho, wameeleza mipango mikakati ya chuo sambamba na kutoa ushauri kwa wahitimu.
Zanzibar University continues to innovate and then expand its academic offering to address the evolving needs of our nation. This academic year, we have introduced additional programs designed to align with the demands of the modern economy.
Also like to kindly advise you to pursue your studies at higher levels, given that the first level is not enough in the modern world to advance your knowledge and stand a better chance in the job market, which demands high to academic qualifications.
Jumla ya wanafunzi 1078 wamehitimu mafunzo yao katika ngazi mbalimbali, huku Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akitunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu katika uchumi. Nikiripoti ni Mariam Said wa ZanTV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ZanTV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.